Okay. Sasa katika mwendelezo video zilizopita tuliangalia namna ya installation. Sasa miongoni mwa installation tulifanya installation moja ya Python, ambapo installation ya Python pamoja na installation ya VS Code. VS Code ni text editor ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuandika hizo kodi, na pia haitumii tu kwa ajili ya kuandika kodi. VS Code inatumiwa hata kuandika document. Sasa tuanze kuifungua VS Code. VS Code ina njia nyingi kuifungua. Unaweza ukaiandika tu hapa VS Code ikaja. Hiyo pia ndio taki hivyo, unaweza toka fungua kwa CMD pia unaweza. Kwa CMD, ukifungua kwa CMD ukiandika tu code space dot go direct na kupeleka yenyewe katika text editor. Text editor ambayo ni VS Code. Okay, hapa kuja sasa reason, sababu ambazo zinapelekea nisitumie VS Code. Sababu yake kubwa ni VS Code kwamba una uwanja mpana, unaweza ukaingiza extension ambazo mfano extension ukifungua kwa wewe ambao ndio kwanza unafanya installation, unakuta hii kama hii Sanda Client itakuwa huna, Python itakuwa huna, kutakuwa na kitu hiki extension, hii source code, hii search na hizi explorer. Hizi extension unakuwa unaingiza base kutokana na ile kitu unachofanya. Kama hii Sanda Client kwa ajili ya testing za server side, hii ndio kwa ajili ya hiyo programming ambayo unatumia. Programming yoyote unaingiza tu extension zake. Kuingiza extension utakuja hapa extension, uta search, kubonyeza hapa extension, kwa utakuja itafunguka tu hapa. Funguka hiyo extension, uta search extension utakaweza uta download. Yani hapo itakuwa tuko sawa. Kwa unaona hizi zote ni extension ambazo installed. Kwa hiyo ukitaka ambayo unataka wewe yote na search hapa, na baadaye itakuja. Ikija na install itaingia moja kwa moja kwenye mashine yako. Sasa hiyo ni njia ya kwanza kuifunga VS Code. Pia vile vile tunaweza tukaifungua VS Code kwa kutumia tu hapa window flag, ukiandika VS Code kuja hiyo hapo. Kwa hizo ni njia mbili ambazo utatumia kufungua hiyo VS Code, ni njia unayotaka wewe. Nyingi njia. Hapo. Sawa. VS Code ukiangalia hapa kuna hii side navbar, kuna hii navbar, kuna hizi footer hizi, huku ni setting, huku ni account yako wewe mwenyewe binafsi. Kwa ukija hapa hapo utakuta faili zote ambazo wewe unataka kuzifungulia kwa kupitia hii VS Code. Kwa hiyo hapa kuna hii ni username ambayo inapatikana katika window disk. Katika window disk ambayo hizi zote ndio folder ambazo zipo kwenye hiyo hapo. Kwa ukitaka kutengeneza folder nyingine, kwa utakuja tu utaangalia, mimi nitengeneze humu kwenye window disk. Kwa hapo utatengeneza nini? Ukiangalia hapa nakwambia new file, hii hapa ni new folder. Sasa tofauti ya new folder, tofauti ya folder na file, folder just itakuwa inabeba jina tu. Kwa mfano hili nalita folder la kitu la names ambayo majina ya vitu, lakini faili lazima inabeba jina pamoja na extension. Kwa mfano utakuja kuona mbeleni huko ambayo tutakuwa tunaita mfano extension ya Python. Tutakuwa tunaita mfano student.py, tunaita kitu jina lolote, lakini lazima umalizikie na extension dot extension name, inaweza kuwa .py na extension nyingine. Pia ukiangalia hapa kuna file. Katika faili hapa pia unaweza ukatengeneza faili kwa kupitia hapa, tofauti na hapa. Kama unataka kutumia hapa tayari hapo na refresh hapo na collapse. Kwa ukitaka pia unaweza kutumia hapa new file ukatengeneza faili mpya, new text file ukatengeneza new file, new window, ukatengeneza folder, chochote. Ni instructions zote zipo hapa. Hii kuna kama hii auto save, maana yake hutaki kwamba kila ukimaliza kufanya kazi usave, kwa unaweza ukaiseti auto save, maana yake kila unachokiandika kinajisave automatic. Ukitaka close folder, close editor, exit, maana yake ndo unatoka. Pia kuna space ya kuedit, kuna hii undo, kurejesha, redo, cut, copy, hizi kupaste, action zote zinafanyika hapa, ambayo ni edit. Action zote unafanya hapa. Hapo unafanya selection, machaguzi yako yote unayotaka wewe. Then kuna view hapa, masuala ya view, open utakuona kitu fulani hapo. Na switch editor, una switch group, go to file, maana yake go, maana yake unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapo unataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa utakuja kwenye hii go. Run hapo, maana yake unataka kuranisha hiyo programu yako ambayo tayari ushaiandaa, kwa utakuja kwenye hii sehemu ya run. Kwa kuna option nyingi hapa. Ukitaka kutumia terminal, ukitaka kutumia direct, unataka kutumia terminal kuranisha, sababu kuna program nyingine unataka kutumia terminal ili uone pale kama program ina automate vipi. Kwa hivyo ndo namna ya VS Code inavyotumia. Kwa video inayofuata tutaanza na kuitumia rasmi katika upande wa Python.